Zakaria Thomas Obadi, katibu wa Chadema Kanda ya Victoria. Leo tumekuja kusali kushiriki ibada hii ya asubuhi saa 1 kuanzia saa 1 mpaka saa 3 katika kanisa la KKKT la Imani ambalo liko hapa karibu na Rock City. Lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kusali kuwa na nia ya pamoja ya kumwombea mwenyekiti wetu wa chama taifa. Moja ya mambo ambayo tumepanga ni kumuomba Mwenyezi Mungu ili akawape viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akampe hekima katika hili jambo. Tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu alione hilo, washauri wake wamshauri sawasawa, si afya, na tutaendelea kumuomba Mungu ili mwenyekiti wetu wa chama taifa akawe huru. Lakini la pili, tumekuja kuomba Mwenyezi Mungu atupe utashi wa wazi kabisa ili takwa letu la kudai katiba mpya ndio msingi mkubwa wa uongozi bora likatimizwe, na kila mtu wasifikiri kwamba ni Chadema tu ama wanasiasa, kila mtu aguswe kuomba katiba mpya, na ndio maana wengine umeona wamevaa katiba mpya. Lengo ni kufikisha ujumbe, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu akaingilie haya mapambano ambayo tunayafanya. Pasipo na Mwenyezi Mungu naamini hatutaweza, lakini tunaamini na sisi tumekuwa tukianza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Na naomba nimkaribishe Mwaipaya, mwenezi wa Baraza la Vijana Taifa, naye aseme kidogo.
Asante. Kwanza tunayo faraja kubwa sana kwenye mioyo yetu. Yale maumivu ambayo tumebeba kwenye vifua vyetu, tumekuja kumlilia Mungu ili aliangalie taifa lake la Tanzania. Sisi kama Chadema kiukweli tunapitishwa katika maumivu makubwa, kwani tunaamini mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe sio gaidi, bali alisimama mstari wa mbele kwa wakati wake kuhesabiwa haki kwenye taifa lake. Tumekuja kanisa hili la KKKT Mwanza siku hii ya leo Jumapili kuja kumuomba na kumlilia Mwenyezi Mungu ya kwamba amlinde Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe huko gerezani, ampe afya, ampe nguvu, ampe amani, ampe ujasiri, ampe moyo mpya wa kuipenda na kuitumikia nchi yake. Lakini vile vile tumekuja kuombea taifa letu, amani iliyopo iendelee kuwepo. Lakini pia tumekuja kuomba kwa ajili ya wanachama wetu wa Chadema, licha ya kipindi kigumu na maumivu ambayo tunapitia, basi kila mmoja atimize wajibu wake kwa nafasi yake. Hakika mapenzi ya Mungu ni makubwa na Mungu hajawahi kutuacha. Tuliomba hapo mwanzo akatusikiliza, na sasa tumeanza kumlilia Mungu kwa hiki ambacho kinaendelea.